Trans Nzoia is the only county, the only county ambaye utapata kwa budget, kwa supplementary budget, MCAs have approved 5 million for coffins.
Ndio. 5 million for coffins.
Out of the 47 counties, hakuna governor ule mwenye kichwa yake ni mbaya ameweka coffins.
For who? Coffins for who?
For the dead, of course. Kwani coffins Watu wa Trans Nzoia.
Watu wa Trans Nzoia. Ndio.
Are you serious?
Siwezi sema kitu ambaye ni ya uongo.
So kuna budget ya
because there are also repercussions nikiongea kitu ya uongo hapa.
So kuna supplementary budget ya 5 million ku approve kununulia watu wa Trans Nzoia majeneza wakifariki.
Majeneza wakifariki. Na vile umeona kwa hizi messages ambaye ziko hapa.
Ndio.
Message ya kwanza ilikuwa nini?
Wamezungumzia kuhusiana na hospitali.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza ambaye imeingia.
Wakazungumzia kwamba kuna madawa, ndio.
Hii Natembeya he is the only person running the county government kama nyumba yake. Na unajua county government ni raia ndio wadosi wetu. Raia ndio wametuweka sisi kuanzia MCAs kuenda wabunge, kuenda women rep, kuenda governor, kuenda hata rais.
Ndio.
Sijui kama unanipata.
Nakupata vizuri.
Hao ndio watu wanaamuka asubuhi kupiga kura.
Kabisa.
Kumaanisha constitutionally those are our bosses. Ukitaka kufanya chochote lazima uulize bosi yako. Eh? Mdosi, leo nimesikia mgonjwa kidogo, ninaomba ruhusa ya nisikuje kazi. Sio? Ama boss, nimeona kuna kitu hapa ambaye inaweza ongeza value kwa hii kampuni yetu. Lazima uulize bosi yako. So wadosi wetu ni watu wa Trans Nzoia.
All right.
Trans Nzoia is the only county ambaye governor anaweza kuamka asubuhi. Ukisikia mambo ya hospitali, we had a functional hospital. A functional hospital on a 32 acre piece of land.
Okay.
Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Hospitali ambaye imetusaidia kuanzia sisi tuzaliwe kule Trans Nzoia. Tumekuwa tukijua hiyo hospitali, tukienda hiyo hospitali kila siku. Gavana wetu mpendwa aliamka asubuhi na akafunga hiyo hospitali. Na akahamisha kila kitu mpaka wagonjwa wale walikuwa kwa ICU beds, kwa oxygen. Kuwahamisha kuwapeleka kwa hospitali ingine ambaye ilikuwa imejengwa kitambo na ule gavana ambaye alienda.
Ilikuwa ni better hiyo hospitali aliyohamisha, because sasa kuwatoa watu katika hospitali ambayo it's not better, kuwapeleka katika hospitali ambayo ni better.
Haikukuwa better.
Is it better? Is it spacious enough? Is it good facility?
It is not It is on a 4 acre piece of land. Umetoa watu kwa 32 acres, umepeleka kwa 4 acres.
Ndio.
Hii hospitali ya 4 acres bado was still haikuwa complete. Kwa sababu hii mashida unasikia inaongelewa Kijana Wamalwa Hospital, that is the same hospital ambayo unasikia watoto wetu wanakufa kwa sababu ya baridi, iko kwa swamp, haina drainage. That is the same hospital unaona watu wanatuma. Not, mimi sijaongelea hiyo hospitali, umesikia ni raia wenyewe wanasema.
Kuna mwingine anashinda akisema kwamba tumeweka fedha kwenye bajeti ati kununua majeneza. Yeye anajua watu wangapi wana afford kununua majeneza? Yeye akikuja pale amedunga suti kwa matanga anaongea na anakwenda. Huwa anajua jeneza limenunuliwa na nani? Anafikiri watu hii Trans Nzoia wako na fedha kabisa ya kununua vitu kama hizo. Lazima tusaidie watu wetu. Na jambo la muhimu ni kwamba hata ile majeneza ambayo tunanunua na kusaidia watu. Sio wengi watu wamekufia hapa. Unapata mtu aleta mtu wa Trans Nzoia lakini anafanya kazi kule Mombasa. Amekufia huko, atafika nyumbani namna gani? Wengine wamekufia kule Garissa, atafika nyumbani namna gani? Watu wa kule Thika watafika nyumbani namna gani? Hata kule Nairobi mtu amekufia kule, atafika nyumbani namna gani? Unapata kiongozi mjinga tu anasema ati wananunua majeneza. Ati hiyo sasa ndio jambo kubwa anaweza kusema. Watu wetu lazima wasaidiwe, na hakuna kitu cha muhimu sana kama kupatia mtu final respect kwa njia ambayo pia ni njia ambayo inastahili mzuri. Because hiyo ndio safari yake ya mwisho. Tunajaribu as much as possible apate heshima. Heshima zake azikwe kwa mazingira mema. Na yeye anafikiri kwamba mtu alikuwa maskini azikwe kwa gunia, sio ama kwa leso. I don't understand about this. Mimi siwaelewi viongozi wengine wa hii Trans Nzoia. So kitu kama hiki kifanyika, hawezi ongea juu yake, maana hawana habari. Kwa sasa hata hiyo hospitali ya Mother Teresa tumeshaifungua. Ukienda pale unapata first class services. Tuanza kufanya surgery pale. Aya, ile referral wanakashifu. Hawajui kwamba kwa sasa kuna ICU facility. Hawana. Kuna mwingine anashinda akisema kwamba tumeweka fedha kwenye bajeti ati kununua majeneza. Yeye anajua watu wangapi wana afford kununua majeneza? Yeye akikuja pale amedunga suti kwa matanga anaongea na anakwenda. Huwa anajua jeneza limenunuliwa na nani?
Anafikiri watu hii Trans Nzoia wako na fedha kabisa ya kununua vitu kama hizo. Lazima tusaidie watu wetu, na jambo la muhimu ni kwamba hata ile majeneza ambayo tunanunua na kusaidia watu. Sio wengi watu wamekufia hapa. Unapata mtu aleta mtu wa Trans Nzoia lakini anafanya kazi kule Mombasa, amekufia huko, atafika nyumbani namna gani? Wengine wamekufia kule Garissa, atafika nyumbani namna gani? Watu wa kule Thika watafika nyumbani namna gani? Hata kule Nairobi mtu amekufia kule, atafika nyumbani namna gani? Unapata kiongozi mjinga tu anasema ati wananunua majeneza. Ati hiyo sasa ndio jambo kubwa anaweza kusema. Watu wetu lazima wasaidiwe, na hakuna kitu cha muhimu sana kama kupatia mtu final respect kwa njia ambayo pia ni njia ambayo anastahili mzuri. Because hiyo ndio safari yake ya mwisho. Tunajaribu as much as possible apate heshima. Heshima zake azikwe kwa mazingira mema. Na yeye anafikiri kwamba mtu alikuwa maskini azikwe kwa gunia, sio ama kwa leso. I don't understand about this. Mimi siwaelewi viongozi wengine wa hii Trans Nzoia. So kitu kama hiki kifanyika, hawezi ongea juu yake, maana hawana habari. Kwa sasa hata hiyo hospitali ya Mother Teresa tumeshaifungua. Ukienda pale unapata first class services. Tunaanza kufanya surgery pale. Aya, ile referral wanakashifu. Hawajui kwamba kwa sasa kuna ICU facility. Hawana. Kuna mwingine anashinda akisema kwamba tumeweka fedha kwenye bajeti ati kununua majeneza. Yeye anajua watu wangapi wana afford kununua majeneza? Yeye akikuja pale amedunga suti kwa matanga anaongea na anakwenda. Huwa anajua jeneza limenunuliwa na nani?